Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Shirika la Afya Duniani lasitisha utafiti wa dawa hii ya malaria chloroquine katika kupambana na virusi vya korona. Baada ya janga la korona kusitisha safari mbalimbali duniani, Tanzania sasa yafungua milango yake kwa watalii. Tutazungumza na waziri wa utalii moja kwa moja. Wakati Afrika Mashariki ikipambana na nzige, India nayo yakumbana na wimbi hili kubwa la wadudu hao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Shirika la Afya Duniani WHO limesitisha uchunguzi wa dawa ya hydroxychloroquine kama tiba ya virusi vya korona. Uchunguzi uliofanywa juu ya dawa hiyo umeonyesha unaweza kusababisha matatizo ya moyo kwa wagonjwa na kuongeza hatari ya kusababisha kifo. Hata hivyo, Brazil imesema itaendelea kutumia dawa hizo za kutibu malaria kupambana na virusi vya korona licha ya WHO kusitisha majaribio ya dawa hizo. Rais wa Marekani wakati huo Donald Trump hivi karibuni alisema anatumia dawa hizo kujilinda na korona. Tukitupia macho takwimu duniani kote, idadi ya maambukizi imepita milioni 5.5 mpaka hivi sasa. Hii ni kwa mujibu wa takwimu za chuo kikuu cha Johns Hopkins, na zaidi ya watu 350,000 duniani kote wamepoteza maisha kwa mujibu wa chuo hicho kikuu kinachotoa takwimu. Na idadi ya watu waliopata COVID-19 na kupona ni zaidi ya milioni 2 duniani kote. Katika hatua nyingine, mkuu wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema zaidi ya dola bilioni 10 zimeahidiwa mpaka sasa za kusaidia kutengeneza dawa au chanjo ya virusi vya korona. Amesema imeonyesha jinsi gani ulimwengu ulivyoshikamana kupambana na virusi hivi. Kwingineko, rais wa Filipino amesema hataruhusu shule kufunguliwa mpaka pale chanjo ya COVID-19 itakapopatikana. Zaidi ya watoto milioni 25 nchini Filipino hawajakwenda shule tangu zilipofungwa mwezi Machi. Rais huyo Rodrigo Duterte amesema haina maana kuzungumzia kufungua shule mpaka pale hali itakapokuwa salama. Wakati huo huo, Denmark imefungua mipaka kwa wapenzi waliotenganishwa kutokana na janga la korona. Kuanzia Jumatatu, wapenzi waliokuwa wakiishi kwenye nchi tofauti katika mataifa ya Nordic au Ujerumani wataruhusiwa kwenda Denmark. Watu wenye uhusiano watatakiwa kuthibitisha kwa kuonesha picha au ujumbe mfupi wa maandishi au barua pepe. Wakati hayo yakiendelea, njia ya kuepusha maambukizi kuvuka mpaka ni kusaka chanjo au dawa, lakini mpaka sasa hakuna hilo. Hii ndio sababu dawa kama chloroquine zimeonekana kama njia mbadala, lakini kama ambavyo tumeona kuwa kuna wasiwasi kuhusu dawa hiyo. Lakini kwa nini WHO wana mashaka na dawa hiyo? Esther Kahumbi anatuarifu zaidi.
Kufikia sasa hakuna matibabu au chanjo ya ugonjwa wa COVID-19, lakini kuna majaribio tofauti yanayoendelea ya dawa mbalimbali. Dawa moja ya chloroquine tayari inatumika kwa malaria, na baadhi akiwemo Rais Donald Trump wanaamini inaweza kutumika dhidi ya COVID-19 pia. Yeye mwenyewe tayari anaitumia.
Naimeza chloroquine sasa. Nilianza kuitumia majuma kadhaa yamepita kwa sababu naamini ni nzuri. Nimesikia taarifa nyingi nzuri.
Shirika la Afya Duniani limerudia mara nyingi kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi kuwa chloroquine inaweza kutibu COVID-19 wala kukinga maambukizi. WHO imekuwa ikifanya majaribio kubaini ripoti kwamba huenda ikawa ya manufaa, lakini majaribio hayo sasa yamesimamishwa baada ya utafiti kuonyesha kuwa dawa hiyo huenda ikasababisha magonjwa ya moyo na hata pengine kuongeza idadi ya vifo vya wagonjwa wa COVID-19.
Group has implemented a temporary pause of the hydroxychloroquine arm within the Solidarity trial while the data.
Kundi la watendaji limesimamisha kwa muda majaribio ya chloroquine wakati tunahakiki data kuhusu usalama wa dawa hiyo.
WHO imesema uamuzi wa kusimamisha majaribio hayo ni kwa sababu ya tahadhari. Itachukua data zaidi kabla ya kuamua iwapo itaendelea kufanya majaribio zaidi. Hata hivyo, shirika hilo limesema wanaotumia dawa hiyo kutibu malaria wanaweza kuendelea kufanya hivyo. Esther Kahumbi, BBC.
Na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Taarifa hiyo ya WHO pamoja na dawa ya chloroquine.
Naam, hapa Uingereza masharti katika eneo la England ya kutotoka nje yameanza kulegezwa. Serikali imetangaza mikakati ya kuondoa masharti zaidi. Watu wengi zaidi wanatarajiwa kurejea makazini na kutumia usafiri wa umma. Kwa mazingira kama haya, hatari ya kuambukizwa virusi vya korona iko kwa kiasi gani? Wazir Khamsin anasimulia kuhusu tathmini ya utafiti wa hivi karibuni.
Wakati watu wanapojiandaa kurudi kazini, kwenda madukani na kutumia usafiri wa umma, je, kuna hatari ya kuambukizwa? Picha hizi zinaonyesha mfano wa behewa la treni. Kwenye alama nyekundu ni mtu aliye na virusi. Pengine bila kujua, akizungumza anamwambukiza abiria mwingine. Inatisha. Lakini wanasayansi wanasema matone yenye virusi yanaweza kusambaa kwa haraka.
If you are just breathing, talking, then obviously the droplets don't travel as far, but they could travel far enough to infect your friend who's sitting opposite chatting to you.
Wakati unapumua au unazungumza, ni wazi kuwa matone hayafiki mbali, ila yanaweza kufika umbali wa kumwambukiza mtu aliyekaa mkabala na wewe au unayezungumza naye.
Okay, so that's the key, isn't it?
Je, huu ndio uhalisia wa namna mtu anaweza kumwambukiza mwingine?
Is how far do they have to travel to infect somebody else?
Wakati mtu anapokohoa au kupiga chafya, ni muhimu kukaa mbali na yeye. Hiyo ndiyo njia mojawapo ya kuambukizwa kwa haraka. Njia nyingine ni pale aliye na virusi anapogusa sehemu fulani kama vile jikoni na maeneo mengine. Na virusi vinaweza kuwepo hewani kwa umbali wa mita kadhaa. Hatuna uhakika vinaweza kwenda umbali gani na bado viwe na uwezo wa kumwambukiza mtu mwingine. Hatari ya kuvipata ni ndogo ukiwa maeneo ya wazi. Vinaweza kuuawa na miale au mwanga ikilinganishwa na ukiwa ndani. Nini kinafanyika wakati mtu anakohoa akiwa sehemu ya ndani? Cha msingi ni kuhakikisha kuna sehemu ya kupitisha hewa. Kiyoyozi kinachochea kueneza virusi katika eneo hilo hilo moja hakisaidii. Katika hali nyingine, dirisha linafunguliwa na kikohozi kinaondolewa na hewa safi. Bado kuna maambukizi, ila kwa watu wachache, na watafiti wanasema kuna njia za kupunguza maambukizi pale mikahawa na maeneo mengine itakapofunguliwa.
You can open windows to help get more outside air coming into your space.
Unaweza kufungua madirisha ili hewa safi iingie ndani.
Talk to contractors to see if you can increase filtration or add humidification.
Pia, unaweza kuzungumza na wataalamu waongeze mfumo wa hewa kwenye eneo lako. Hili linasaidia kupeleka matone kwenye hewa haraka.
Adding humidification helps get the particles to drop out of the air more quickly, so they're less likely to swirl around and cause other infections.
Kwa hiyo hayawezi kukaa eneo moja na kusababisha maambukizi zaidi.
Na utafiti unakuja na matokeo. Katika majaribio hapa, unapopumua inaonekana hewani, lakini unapovaa barakoa hewa yako haifiki mbali sana. Na huku masharti yakilegezwa, mawazo ya kuhakikisha kuna usalama ambayo awali yalionekana yasingefanya kazi, sasa ndiyo yanasemekana kuwa na tija zaidi.
Taarifa yake Wazir Khamsin. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika matangazo haya ya Dira ya Dunia, uko nami Salim Kikeke. Na barani Afrika, huku baadhi ya nchi zikiendelea kulegeza masharti ya kuepuka maambukizi zaidi ya virusi vya korona, idadi nayo imekuwa ikiongezeka. Mpaka sasa idadi ya watu waliothibitishwa kukutwa na virusi hivyo ni zaidi ya 115,000. Kama unavyoona hapo, idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na COVID-19 ni takriban 3,500. Hali kadhalika watu waliopona virusi hivi barani Afrika ni zaidi ya 46,000, takwimu kamili 46,426. Hii ni kwa mujibu wa CDC. Nchini Zimbabwe, zaidi ya watu 40,000 wamekamatwa kutokana na kukiuka amri za kupambana na virusi vya korona. Wengi wa waliokamatwa wamekiuka amri ya kwenda zaidi ya kilomita 5 kutoka kwenye makazi yao. Wengine wamekamatwa kutokana na kutovaa barakoa au kufungua biashara zao. Biashara nyingi katika sekta zisizo rasmi zimepigwa marufuku na kusababisha hali ngumu ya kifedha kwa mamilioni ya wananchi. Rais Emmerson Mnangagwa aliongeza muda usiojulikana wa amri ya kusalia majumbani. Nchini Misri, waziri wa afya ametaka kuwepo na uchunguzi kuhusiana na daktari aliyefariki dunia baada ya kuambukizwa virusi vya korona wakati akiwa kazini. Kumekuwa na wasiwasi kutokana na ongezeko la wafanyakazi katika sekta ya afya wanaokufa na ugonjwa huo. Hata waziri huyo Hala Zaid ameahidi kufanya kila awezalo kufahamu hasa kilichosababisha kifo cha Dr. Walid Yahya.
Nchini Msumbiji, mtu wa kwanza kufariki dunia kwa virusi vya korona ametangazwa kuwa ni mtoto mwenye umri wa miaka 13 katika jimbo la Nampula. Msumbiji mpaka sasa ina wagonjwa wapya 15 na jumla ya wagonjwa 209. Wakati huo huo, Msumbiji imezindua namba ya simu katika jitihada za kupunguza idadi ya watu kwenda kwenye vituo vya afya. Namba hiyo itatoa huduma ya ushauri nasaha na taarifa kuhusu COVID-19. Nchini Uganda ni moja ya nchi ambazo zinalegeza masharti ya kukabiliana na janga la korona. Maduka na hoteli zimeanza kufunguliwa katika maeneo mengi nchini humo. Baadhi ya masharti yamesalia, huku kila mtu akitakiwa kuvaa barakoa anapokuwa nje ya nyumba yake. Aidha, nafasi baina ya mtu na mtu inatakiwa kuzingatiwa. Tukisalia Uganda, kumekuwa na wasiwasi kwenye mpaka wa nchi hiyo na taifa jirani la Kenya. Picha za mwezi uliopita zinaonyesha madereva wakipimwa afya zao kabla ya kuruhusiwa kuvuka mpaka. Hali hiyo imesababisha misururu mirefu kama unavyoona hapo. Mamlaka zina wasiwasi kuwa watu kutoka maeneo yenye maambukizi mengi wanaweza kuambukiza watu kwenye maambukizi kidogo. Na licha ya wasiwasi kuhusu virusi vya korona, watalii wameanza kuingia nchini Tanzania. Kuna taarifa za ndege mbili za kukodi, moja ikiwa na watalii kutoka Marekani na wanne kutoka Ugiriki, zimetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA. Rais wa Tanzania wiki iliyopita, utakumbuka, alitangaza kufungua usafiri wa anga kuruhusu watalii kuingia. Naam, kutoka Dodoma sasa tuungane na waziri wa utalii Bwana Hamisi Kigwangalla. Karibu sana Dr. Kigwangalla. Hudhani kwamba ni mapema sana kuruhusu watalii hivi sasa kuingia kwa sababu janga hili bado limezagaa?
Asante sana Salim. Sisi Tanzania tumeona tufungue sekta ya utalii kwa sababu nyingi mbalimbali, na hatuoni kama tutashindwa kufanya biashara ya utalii kwa sababu eti kuna corona, na tunafanya hivyo kwa sababu tuna mbinu mbalimbali za kuweza kujikinga, lakini pia kuwakinga wageni wetu. Kwa hivyo tumeonelea tufungue sekta ya utalii, watalii waweze kuingia, tufungue sekta ya anga. Tumeondoa baadhi ya masharti kama ile sharti la kuwekwa kwenye karantini kwa siku 14 ambayo ilikuwa inazuia wageni wa aina zote kuingia Tanzania kwa kiasi kikubwa, ili kuweza kufanya biashara, lakini tufanye biashara kwa tahadhari. Tahadhari zinajulikana na tayari tumeshaweka miundombinu yote kwa ajili ya kuwakinga wahudumu wote kwenye sekta ya utalii, lakini pia kuwakinga wageni ambao watahudumiwa kwenye sekta hiyo.
Kabisa Barake, Dr. Kigwangalla, wasiwasi zaidi hasa kwa watu wanaofanya kazi katika sekta hii ya utalii wanapopokea wageni na kusikia kwamba mathalan wageni wametoka Marekani katika nchi ambayo imeathirika sana. Mnawatayarisha vipi? Najua kama mmewapa kinga, lakini pia kisaikolojia, kwa sababu kutakuwa na ile hali ya wasiwasi kuanzia dereva anawachukua kutoka uwanja wa ndege hadi mhudumu wa hoteli.
Kwanza mnamo tarehe 8 nilipokuwa nahitimisha bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii pale bungeni, nilitangaza kwamba tayari serikali imeanza kuweka miundombinu mbalimbali kwa ajili ya kufungua sekta ya utalii nchini, lakini pia tarehe 11 tukakaa na wadau wote wa sekta ya utalii wakiwemo tour operators, kwa maana wale wakala wa huduma za utalii, wasafirishaji, lakini pia wanaohudumu kwa kuendesha yale magari ya safari, lakini pia guides au waongoza watalii, na sote kwa pamoja tulitengeneza itifaki ya kutumia ili kuwa salama, kuwalinda wageni wetu, lakini pia kuwalinda watoa huduma wetu. Sasa ndani ya hiyo itifaki tumeweka masharti mbalimbali ambayo yatapaswa kufuatwa kabla mtu hajaingia kufanya biashara ya utalii, lakini pia kabla mgeni hajaingia hapa nchini. Kwa mfano, tutakuwa tuna uhakika kwa asilimia zaidi ya 99 kwamba wageni wanaoingia nchini watakuwa sio hatarishi, kwa sababu tumeweka sharti kwenye mwongozo huo, yani SOP, Standard Operating Procedures, ambao utamtaka kila mgeni anayeingia hapa nchini awe alipima virusi vya corona kule ndani ya nchi yake kabla hajaanza safari, siku 4 kabla.
Naam.
Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa
Na kwa kifupi kabisa, muda unatupa mkono dokta. Labda kama mgeni akifika pale, mmeondoa siku 14 za karantini, akakutwa na virusi, mtamrejesha, mtachukua hatua gani? Kwa kifupi kabisa.
hatumrejeshi, tumeandaa vituo mbalimbali kwa ajili ya kumhudumia, unless kama yeye mwenyewe atapenda kusafiri kurudi kwenye nchi yake, lakini tumeandaa vituo vya kumweka kwenye mapumziko, lakini pia kupata supportive treatment ambayo itatolewa na wataalamu wetu. Tumeweka magari kliniki zile ambazo ni mobile ambazo zitakuwepo kule. Kuna magari takriban 8 yatakuwa yapo kwenye maeneo yote ya vituo vya utalii, Lakini pia tumeweka zahanati maalum, tumeweka pia makambi kwa ajili ya wageni ambao watakutwa na virusi vya korona ama dalili za kuwa na korona na wakahitaji kupumzika kwa muda ili kupona ama kuwa na hali nzuri zaidi kabla hawajarudi kwao.
Naam.
Kwa hivyo tumechukua tahadhari hizo, lakini pia tumeingia mkataba na mashirika kama Amref na mashirika mengine kama Kilimanjaro Stars ambayo yanabeba watalii kutoka eneo moja kwenda eneo jingine kwa kutumia helikopta.
Naam.
Kwa hivyo tuko vizuri kwa kweli kwa kuwahudumia.
Nashukuru sana Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri huyo wa utalii na maliasili wa Tanzania. Shukran sana, moja kwa moja kutoka Dodoma. Naam, usafirishaji huru wa madereva wa malori mpakani mwa Tanzania na Kenya unaibua wasiwasi miongoni mwa wakazi wa mpakani kwamba huenda virusi vya korona vikasambaa. Rasmi madereva hawawezi kuvuka mpaka mpaka wapimwe, lakini wanalala, kula chakula na hata kuchangamana kwa uhuru pande zote za mpaka wa Namanga wakati wanasubiri matokeo ya vipimo vyao. Madereva wa malori ni kundi lililobainika kuwa katika hali hatari zaidi, kama mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi anavyoripoti. Hii pia inachangiwa na mtazamo na mwitikio tofauti wa wakazi wa miji hii ya mpakani dhidi ya vita ya virusi dhidi ya korona katika nchi hizi mbili.
Hapa mpakani kuna tofauti kubwa sana ya jinsi wa Kenya na Watanzania wanavyoishi maisha yao. Upande wa Kenya kuna vikwazo vingi kama vile marufuku ya kutotoka nje usiku, kuna sheria inayokuhitaji kuvaa barakoa na vifaa vya kujikinga wakati uko nje na watu wengine wa umma. Lakini upande wa Tanzania wananiambia ni maagizo tu, wala si sheria au vikwazo. Kwa hivyo watu wanaishi jinsi wanavyotaka, baa zimefunguliwa, hata Wakenya wanavuka kwenda kunywa pale, na pia maduka na sehemu nyingine nyingi zimefunguliwa. Kwa hivyo wanaishi jinsi wanavyoona.
Upande wetu wa Tanzania, huu ugonjwa hauui, unaua kama wewe ni mjinga, kwa maana kwamba kuna kitu kinaitwa tangawizi, kuna kitu kinaitwa kitunguu saumu, kuna kitu kinaitwa limao. Ukichanganya vile vitu vyote vitatu, hiyo kitunguu saumu, limao pamoja na tangawizi, ukaisaga inapo na ule ukali wake, unaposikia labda una koo na kusumbua na matatizo yote, ukinywa ile inashuka moja kwa moja.
Na hapa kwenye boda kwenyewe mpakani, ambapo kuna vikwazo hivyo na ambapo madereva wa malori wanafaa kuangaliwa, tumepata malalamishi makubwa sana, manake lazima wapimwe wapatikane kwamba hawana virusi vya korona kabla ya kukubaliwa kuvuka. Lakini tumeelezwa na baadhi ya madereva kwamba licha ya kuwa waliambiwa kwamba shughuli hii inafaa kuchukua masaa 24, kuna wale ambao wameshinda hapa hata siku 8 kabla ya kupata matokeo ya vipimo hivyo, na wanasema sasa hiyo imekuwa ni shida kubwa sana kwao. Na wakati huu, muda huu wote ambapo madereva wanasubiri, hakuna vikwazo vyovyote kwao, wanaweza kuamua kulala Kenya au kulala Tanzania. Wanaenda katika mikahawa yote Kenya na Tanzania na wanatangamana na wananchi huku na kule. Na kuna sasa vilio sana zaidi, kwanza upande huu wa Kenya, ambapo wanasema kwa sababu hawa madereva hawajadhibitiwa, huenda baadhi yao kwa wakati huu wanachangia kuenea kwa virusi hivi vya korona mpakani.
Wafanyabiashara siku hizi wanaangalia magari inaingia kutoka Tanzania. Akionekana driver, hata mtu anafunga duka anatoroka. Wakenya wanajiangalia sana, isipokuwa hofu ni pande ya Tanzania, hawana shughuli na hiyo mambo ya kugoba, lakini Wakenya wanagoba, wanatoroka.
Na ilivyo sasa kwamba ni wale ambao wanapimwa tu, wengi ni madereva na maafisa hapa kwenye boda. Na hofu kubwa kwa wakazi wa upande huu wa Kenya ni kwamba wakati kupimwa kwa umma utakapoanza, huenda idadi ya wale ambao wana virusi vya korona itabainika kuwa ni kubwa zaidi ya ilivyofichuka kwa sasa. Ferdinand Omondi, BBC Namanga.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London, uko nami Salim Kikeke, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wapiganaji wenye itikadi kali ya Kiislamu wameua watu 10 katika shambulio katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa ya redio ya Umoja wa Mataifa imesema kuwa miili ya raia iligunduliwa katika vijiji vya Kachele na Makutano mashariki mwa nchi hiyo siku ya Jumapili. Kumekuwa na ghasia zilizoenea katika jimbo ambalo awali ilidaiwa linashikiliwa na wapiganaji wenye msimamo mkali wa Kiislamu. Mvua za vuli mwishoni mwa juma zimesababisha familia zaidi ya 18,000 kukosa makazi katika maeneo kadhaa ya mjini Bor, mashariki mwa jimbo la Jonglei, Sudan Kusini, kwa mujibu wa taarifa ya redio ya Umoja wa Mataifa. Nyumba kadhaa zinaripotiwa kuanguka kabisa.
Kwa mara ya pili chini ya mwezi mmoja, Kenya imerekodi ndege ya pili ya msaada nchini Somalia kushambuliwa karibu na uwanja wa ndege kusini mwa Baidoa, mkoa wa Bai. Bado haijafahamika aliyehusika na shambulio hilo. Ndege hiyo ilikodiwa na shirika la chakula duniani kupeleka msaada wa chakula maeneo yanayohitaji chakula cha dharura, na ilikuwa mojawapo ya ndege mbili zilizotakiwa kutua kwa siku. Inaripotiwa kuwa wizara ya fedha nchini Marekani imeitaka Benki ya Maendeleo ya Afrika kufanya uchunguzi huru kuhusu tuhuma za kukiukwa maadili kulikofanywa na rais wake Akinwumi Adesina. Katika barua ambayo shirika la habari la AFP lilipata Jumatatu wiki hii, waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin amesema kuwa na wasiwasi kuhusu matokeo ya uchunguzi wa ndani kumsafisha Adesina na kutaka mchunguzi huru ateuliwe kufanya uchunguzi huo. Na tuelekee nchini India ambapo maeneo ya kaskazini na kati ya nchi hiyo yamekumbwa na nzige wengi kupita kiasi. Baadhi ya maeneo hayo baadhi ya nzige hao wameenea zaidi ya kilomita 5. Hali hii imeelezwa kuwa ni shambulio kubwa la nzige kuwahi kutokea katika maeneo zaidi ya nusu karne. Kuna wasiwasi kwamba nzige hao wataathiri sana mazao yenye thamani ya mamilioni kwa mamilioni ya dola. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Wimbi la nzige linavamia maeneo yote ya kaskazini na kati ya India. Mamilioni wamevamia Jaipur, mji mkuu wa jimbo la Rajasthan. Katika jimbo jirani la Uttar Pradesh, wakulima na watu wa eneo hili wanajitahidi kufanya kila wanaloweza kuwafukuza wadudu hawa wakati wakivamia mashamba na kuharibu mazao. Mwanzo wa mwaka huu, nzige wengi sana waliathiri eneo la Afrika Mashariki. Inafikiriwa kuwa nzige hawa wanaoingia India wanatokea katika pembe ya Afrika kwa kupitia Pakistan, halafu wakafika Madhya Pradesh. Hili ni jimbo la kati nchini India. Hapa wakafanya uharibifu mkubwa sana katika wilaya zilizopungua 12. Kunyunyuziwa kwa dawa za kuua wadudu ni njia mojawapo ya kuwazuia nzige, lakini kemikali zinaweza kudhuru wanyama wengine pia.
सेटल हुआ, लगभग 5 किलोमीटर का पैच था।
Walifika karibu kilomita 5.
central जो locust team है government of India की, उसके scientist और कृषि विज्ञान केंद्र के scientist, agriculture और रेवेन्यू और पुलिस की टीम सभी ने वहाँ कल रात exercise की और लगभग।
Kundi la wanasayansi wa serikali wa kudhibiti nzige pamoja na polisi na huduma nyingine walishughulikia mashamba na asilimia 60 ya eneo hilo lilinyunyuziwa dawa za kuua wadudu.
Yaani nzige wa kiasi cha kilomita 1 mraba wanaweza kula chakula sawa na kiwango cha chakula ambacho wanaweza kula watu 35,000. Wakulima wanaona wasiwasi mkubwa, kwani tayari wanakabiliwa na tatizo la kuenea kwa ugonjwa wa korona. India inasema inataka kufanya kazi pamoja na Pakistan na Iran katika kupambana na wadudu hawa. Suluma Kasim, BBC.
Naam, na hatimaye fikiria kukutana uso kwa uso na dubu wa mwituni. Ndicho kilichomtokea bwana mdogo huyu nchini Italia, na alipomwona bila kushtuka wala nini, alitembea taratibu, wala hakukimbia wala kupiga kelele. Mtoto huyu mwenye umri wa miaka 12 amepongezwa sana kwa ujasiri wake, manake angetoka mbio dubu angelala naye sambamba kabisa. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Mimi ni Salim Kikeke, tukutane kesho panapo majaliwa. Alamsiki.